Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga. Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi. Kumbe tuna wasanii wanakula unga. Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, alikuwa anataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mlaji wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumbwa dunia.
Hiyo for real, lakini
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye stuli ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako? Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote.
Hadi ngada.
Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga unaua vijana wengi sana. Unga unaua ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumuunge mkono Harmonize kwa kampeni yake aliyoanzisha, na ameniambia akitua pale airport atatembea kwa mguu mpaka Mbezi Beach,
Kwa sababu gani?
Samahani
watu kumuunga mkono harakati zake za kuhakikisha vijana waache kula unga.
Mwijaku, kuna
Okay, sawa. Mwijaku,
Tumsikize dada tu. First, ladies first.
sawa, kuna kitu ambacho pale Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Utajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli, ina
Kakili.
labda
ukweli, ina ukweli.
She ana mimi nilimuuliza Harmonize.
tuzo gani ambazo
Nisikilize basi. Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10. Na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee swali.
Ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba muziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza, kwani nilikuwa nafanya ujinga? Kwa hiyo nimetoka zangu, nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Lakini tumeona chuma cha Makonde
Naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay?
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha. Lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo. Vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya. Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia. Nitaachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana simbi. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale. Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Kuna mpenzi wake Brianna kule wanakula bata.
So far tumemwona Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
Jamani, mbona combination?
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full package.
Ah, bwana Mwijaku, unadhalilika sana ndugu yangu. Eh?
Mwanamke full package yule.
Ndio.
Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Sema zile sajali moja.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanye. Kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe Atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package.
Jackie nani?
Wolper.
Jackie Wolper.
Au Kajala.
Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala?
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haiko full package naye.
Aliichezea bahati mtu kaichukua. Roho inamuuma.
Okay, hapo hapo.
Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Yaani unajua hadi mara.
Unajua zote.
Mimi Harmonize lazima ananiambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia condom, siku ya tatu tumia condom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Bali nimwambia jitahidi umzalishe.
Mpya mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sara. Inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli. Sema watu kama Harmonize.
Wewe nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, Walemba, walikuwa hebu angalia na miela yote na mjumba upo kule mwingine Madale
Kauza nyumba. Sema aliuza hadi nyumba.
Jembe jembe alipa milioni 100.
Mgorofa. Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni jembe na alitoa hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa
Ijumaa tukampokee.
Ijumaa. Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kuliko.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
au ananunua
Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio?
MTV.
Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini, Rayvanny na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibra usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibra kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama, MTV ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa sababu kwamba ni DC ni kijana ambaye una impress vijana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibra ni tukio la kuomba show kwa Ibra ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at
at home,
home.
of course. Pongezieni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa.
Na
Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
hivi hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibra kwenda kuperform kwenye show yake.
next level.
Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo.
Tunakaribia.
Hata nini, hata ratiba hujui tarehe 27 leo.
Kwa habari za entertainment, politics and sport.
Usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.